Alikuwa ni mmoja katika hao. Yakazuiliwa maji siku ya saba hakuna maji, ya nane hakuna maji, ya tisa hakuna maji, mpaka hiyo ya 10 ndo ya Ashura ikawa hakuna maji kabisa. Na tutaelezea namna gani Abul Fadhl al-Abbas alivyofanya mambo yalokuja kuonyesha namna gani ya kuwafedhehi wale waliokuwa wakijificha kama ni maadui wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huyu Huru yeye mbali na kuwa alikuwa akisimamia kikosi hicho kilichomzuia Imam Hussein, bali alikuwa ni mmoja katika viongozi wa kabila la Bani Tamim, kabila kubwa katika makabila yaliyokuwa yakikaa Iraq, lakini asili yao wametoka Hijaz. Sasa Huru huyu kwa kumzuia kwake pale Imam Hussein alikuwa hajajua kwamba mpango ni wa kummaliza Imam Hussein. Yeye alikuwa anaona labda huyu atazuiliwa tu, mazungumzo yatafanyika, na yalifanyika mazungumzo baina ya Umar ibn Saad na Imam Hussein kwa upande mmoja na wawakilishi wake, lakini mazungumzo yakaja yakabadilika siku ya 9 ya mwezi wa Muharram pale alipokuwa sasa amekabidhiwa mamlaka makubwa huyo alomchinja Imam Hussein na kummaliza, ambaye yeye ndiye aliyekuja kumwambia Umar bin Saad, hapa hatuna cha kusubiri, hapa ni kumaliza tu. Sasa Hur siku ya 10, siku ya Ashura, anatazama zile movements, harakati za wanajeshi walokuwa upande wake, hawa wanajeshi waliopewa amri na Yazid. Hur anatazama, anaona mbona mambo yamebadilika? Mimi sikudhani kama wanajeshi wataandaliwa tayari waanze kupiga vita kambi ya Imam Hussein alayhi salam. Na vita walianza wao, na Umar bin Saad ndiye mtu wa kwanza kuutupa ule mshale wa kwanza uende katika kambi ya Imam Hussein alayhi salam. Hur alipoyaona haya akawauliza, jamaa nyie, hebu subirini kidogo, huyu Hussein hivi kweli nyie mko tayari kumpiga vita mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, binti ya Mtume Muhammad sallallahu, mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wakasema naam, kama yeye hatoi kiapo cha utiifu tutammaliza.